Sasa kilichofanya nikuite hapa ni kuhusu ile jambo letu. Jambo letu limefikia sehemu nzuri sana, na kama ni asilimia basi 80%, bado 20% tu. Maana kama ni kwenye mapenzi nimeshamvuta vuta, bado kwenye tabia tu.
Yaani umezidi kunikosha. Usiniambie sasa unakuwa wifi yangu mtarajiwa. Ndio maana sikuwa na mashaka na wewe. Nilijua kabisa huu mchezo utaucheza kinaga ubaga. Nimefurahi.
Sawa, usijali kuhusu hilo, maana ninahakikisha namuonyeshea Lil Love ile aingie mzima mzima. Kwa hiyo kuhusu hilo jambo ondoa shaka, yaani tushalimaliza.
Cheza dada mapenzi. Nimejua kufurahi. Mimi niseme tu nashukuru. Yaani nashukuru mpaka nashukuru tena kwa jinsi ulivyonifurahisha. Nitakuongezea kazawadi kidogo pale ili uzidi kunogesha. Maana saa hizi umeshakuwa maiwi mtarajiwa. Nikifika huku nikija hapa nataka niite maiwi, nina njaa, unanipikia mapochopocho nijirambe nijiwabatike. Wewe. Hatari.
Haya basi sawa, mimi nitashukuru sana.
Tumeshafika pahala husika na tunapotaka kuingia ni kule kwenye ule msitu, ila kuna sheria zake, maana kuna mizimu mikali. Kabla hujaingia, tunataka kupiga hodi mara tatu na tupige makofi mara mbili. Umenielewa? Na kingine, kabla ya kuchimba dawa kuna sadaka. Ndio maana kule nilikukumbusha kuhusu sadaka. Umebeba?
Ndiyo, nimebeba.
Sawa. Tunapoingia ni moja. Tukifika pale utafanya sheria ambazo nikuelekeza.
Sawa, nimekuelewa. Nitafanya kama ulivyonielekeza.
Mwanangu Melissa, hapa nilipo mamako nimechanganyikiwa. Akili yangu mbele haiendi nyuma hairudi kuhusu babako mdogo. Na hapa nilipo nimemwagiza kwenda kunitafutia dawa kwa porini. Hata wewe mwanangu, naujua sana umuhimu wako kwa hapa nyumbani. Hivyo kuna kitu nataka unisaidie. Maana ugonjwa wa babako mdogo umetokana na majaribio niliyoenda kufanya sehemu, ndio yakarudishwa kwetu.
Kabla hujaniambia hicho kitu, naomba na mimi nikuulize swali. Ni wapi ulipoenda kufanya mashambulizi mpaka kaja kumrudia baba mdogo?
Umeuliza swali zuri mwanangu. Nilienda kufanya majaribio kwenye familia ya yule mzee asotajwa.
Mama, nadhani sio mara ya kwanza kwenda kufanya mashambulizi kwenye ile familia na akakurudia wewe mwenyewe. Haya, leo umeenda kufanya mashambulizi yamemrudia baba mdogo. Kesho umeenda tena kuwajaribu akanirudia mimi. Uone utanikosa mtoto wako?
Ni kweli mwanangu, tuachane naye. Na wewe pia nataka nikuagize sehemu.
Haya, ni kitu gani hicho unataka kuniagiza? Japo si rahisi kufanya hicho kitu, lakini nitafanya.
Sawa mwanangu, kuelewa.
Vipi? Mbona umefikia huku? Kwani usije moja kwa moja mpaka nyumbani? Yaani unapata tabu ya kumtuma mtu aje kuniita wakati nyumbani unapajua. Au niulize tu, kuna tatizo?
Amna, hakuna tatizo lolote mpenzi wangu. Ila mara nyingi sana unapendaga kuja kushinda huko kwa rafiki yako. Niliona nikipitia kule nitajisumbua bure. Nimeongea na shemeji nikakuulizia akaniambia haupo. Nilivyotaka kuja huko kwako akasema yeye ndo atakuja badala yangu. Hivyo mimi nikusubiria hapa. Maana kote ni nyumbani.
Tuachane na hayo. Vipi? Kwema lakini?
Kwema sijui.
Mimi niko poa. Kiukweli mpenzi wangu nilikumisi sana. Yaani ilifikia wakati nikawa napoteza hata appetite ya kula kabisa. Ni vile tunavyokumbuka mautundu yako. Si unajua? Najua unajua kama unajua unajua.
Usinichekeshe bwana. Hata mimi nilikumisi sana mpenzi wangu. Nilikumisi mno baba wangu. Nilivyokuwa kwenye biashara yangu, yani mambo yalikuwa hayaendi sana nikikukumbuka. Hata hivyo nashukuru sana mpenzi wangu kwa kutoa nusu ya mshahara wako ili niweze kufanya biashara. Asante.
Hauna haja ya kunishukuru. Huo ni wajibu wangu. Hivi unadhani nisipokutimizia ni nani mwingine atakuja kusimamia hayo majukumu? Au ulitaka baadaye aanze kuniita dume suruali? Hicho kitu mimi sikitaki. Si unajua ili sio pala, ili ni tope la akili na wala sio baili. Kwa hiyo vunja mifupa ngali meno ipo.
Ni kweli usemacho mpenzi wangu, lakini nina haki zote za kukupa shukrani kwa sababu ni wanaume wachache sana wenye moyo kama wa kwako.
Anyway, acha nikubali basi kwa kukuridhisha. Asante kwa kushukuru mpenzi wangu.
Asante kwa kukubali.
Sawa. Lakini nikuombe kitu mpenzi wangu. Unajua tumekaa sana hapa. Na ukizingatia mimi nimekumisi sana. Sije nikaingiliwa na tamaa hapa. Nikaanza kufanya vitu ambavyo sio vya kawaida. Kwa hiyo nikuombe kitu. Twende ndani.
Jiwe jamani, umeshindwa kuvumilia kwa muda mchache tu tukapiga hata story.
Kwani kuna zito?
Hamna, yote mepesi.
Basi twende.
Sina magongo nachechemea, shida ya moyo hawezi kuongea, ghafla songo ndo nakwambia, wako upendo ndani umeingia. Yeah. Sikufichi nilitaka nipite.
Wewe mimi nakutafuta huku kote, nazunguka huku kote, ulikuwa wapi?
Mjomba, mimi nilitoka nienda hapo kutafuta tafuta vikuni. Si unajua saizi muda wa kupika pika. Ah, vipi na wewe saizi unaenda?
Mjomba. Acha mjomba. Ila mjomba, wanasemaje? Elimu ya dunia haina mwalimu wala mwanafunzi mwenzako. Yaani kupeke yako. Kipeke peke yani.
Kwa nini?
Kwa nini mjomba hujui utu uzima nilokutana nacho mimi mjomba? Mimi kutembea hivi kibinubinu mjomba. Yaani naenda mbele kama vile yaani narudi reverse sasa. Sasa mimi yamenifika hapa. Sasa nachokifanya hapa ni kuwahi kwa bibi yako. Labda angalau anaweza kafanya chochote kitu. Nikasa labda kunikanda, kunifanyaje, aniweke sawa. Ndio kukutafuta hapa ni kuage.
Sasa mjomba unaondokaje? Wakati wewe umekuja hapa kwa ajili ya kunisaidia mimi matatizo yaliokuwa hapa nyumbani. Haya leo unaondoka unaniacha mimi mwenyewe. Nafanyaje sasa? Natoka umerudi kwa Bi Yasmini, hujaniambia chochote ulichokikuta kule au umefanikiwa kitu gani kule ulikoenda. Umerudi hapa upo kimya mpaka saizi. Sasa saizi tena unaniaga unaondoka mjomba kweli?
Mjomba, sio kwamba napenda mjomba, sipendi mjomba, inaniuma. Inaniuma mjomba, kwa sababu ndio kutana nayo kwa umri wangu mimi, ni siri yangu. Yaani nikikuelezea jinsi gani hapa kuna vitu ambavyo vipo hapa kwenye hiki mjomba, hutoweza kuhimili. Hutoweza. Sasa ninachokuomba, kile ambacho tulichopatana, wewe ushughulikie nini kuwafuata ndugu zako, mimi nitashughulikia ya mganga. Vile vile nilianzisha mimi, nitamaliza mimi. Wewe uliyejikuta mteguzi wa mabomu sasa kwa mganga kule, utakro unavokro tabili unguta sarakasi, ufike kwa Bi Jasmine umchukue Siwa umlete hapa. Sawa? Sasa ukimleta hapa ndio itakuwa safi. Niache niende kwa bibi yako.
Saizi mjomba,
Ngoja bwana. Unatoka wapi?
nimetoka kwa rafiki yangu.
Usisubutu kunidanganya. Niambie umetoka wapi?
Kiukweli nimetoka kwa rafiki yangu, na tangia nimetoka kule sijapitia sehemu nyingine yoyote. Nimetoka kule moja kwa moja mpaka hapa nyumbani.
Chongogo, nimekuona sehemu ukiwa umesimama na mwanaume na aliyakuwa hapa umeniaga unaenda kwa rafiki yako. Je, yule ndio rafiki ambaye unaniambia?
Hapana mjomba, kuhusu yule ambaye nilisimama naye pale, alikuwa ananielezea tu.
Pita ndani.
Ah, mjomba una lolote. Wewe sema umemisi mkamjomba tu. Basi wewe nenda. Na sijui itakuwaje niko kiuno, maana Bi Yasmini ndo kashakitengua. Mimi nilikuambia nenda kwa Bi Yasmini, piga vidochi juu. Lakini ukirudi hapa kiuno mbele, tumbo nyuma, utajua mwenyewe. Na ndo hayo alokukuta.
Ah, sasa sikia. Mimi nahisi nyie lenu moja. Kabisa. Maana sio kwa kunicheka. Hujui mimi napitia maumivu gani hapa Mkunde. Yaani maumivu ninayopitia mimi hapa kwenye kiuno hiki kuna kitu hapa Mkunde hutaweza kustahimili. Ila nashukuru, nashukuru na nicheka. Ila sasa ningekuwa mzima Mkunde, Kunde na kukamata wewe na kufinya na kumung'unya Mkunde na kuweka chini hapa, ai, na kanyaga Mkunde Kunde,
Basi nisamee mjomba, nisamee mimi. Wewe nenda. Miacha nishughulikie masuala ya kupika hapa. Nisamee mjomba wangu.
hebu kwenda hapa.
Ama kweli dunia tujaimaliza, kuna vitu chini ya uvungu hatujaviona. Watu wanaubadili mchana kuwa giza, kama ubaya wa mwachi Mungu analipiza. Watazame hawa walipokuwa watoto wajasoma, wanasoma elimu ya watu wazima, yani vituko sijapata kuona, wanaitwa.
Wewe tena umelizika mwenyewe hapo, roho yako kwatu kabisa.
Mama Kimboga, sio roho yangu kwatu tu. Yaani hapa nimelizika. Roho yangu kwatu. Yaani kifupi nimechangamka. Yaani hapa natamani kuchanyate busu. Ili majirani wakisikia tu wajue ile penzi jipya la Sharukani na Kajol.
Wewe sikia nikwambie, hiki tulichokifanya leo usitegemee kitajirudia tena. Tena kiondoe katika ufahamu wako wa akili kabisa. Nimefanya hivi kwa sababu ya kukuridhisha tu, ili mradi usiendelee kunifuatilia na kunisumbua.
Mfanya hivyo kwa kuelezesha ili sindano kusumbua. Mama Kimboga, yaani hapa ndo kwanza fainali mpya. Yaani kama asali hapa nimeilamba kwa ncha ya kidole. Yaani kama kidonda ndo kwanza kibichi. Niko najing'ondoa. Mimi kusema kuacha sasa hivi kuna nili nayo. I never you can't believe now. I can't.
Hivi bwana, unajua nimefanya hivi kwa sababu gani? Nimefanya hivi kwa ajili ya kukutoa katika matatizo, maana kila nikikuelekeza hutaki kuelewa.
Matatizo. Jama matatizo. Yaani sasa nikaribia sasa mwaka wa 10 na kila ukiimba matatizo. Kila ukiimba matatizo. Sasa nishakwambia ni matatizo. I special you are coming me. You are coming me. Sio umeelewa? Kwa hiyo you are forget is loyal member family don't care.
Baba ndo zetu
Bado poa mwenyewe.
kakaida anakubali kwa kama nilivyokupangilia.
Ah, sasa ndio. Nielekeze.
Zaumba nimekutana naye leo, yale mazingira yote kashanikanyagia fresh tu, na kesho naondoka nayo town. Sema yale mazingira nilivyoyaona mzee wangu, poa noma sana.
Ah, sasa ndio mimi simpingi ile familia, ile unyama mazingira yake good yani fresh.
Hujanielekeza cha kasiro chifu. Sema nini? Mimi natarajia kuondoka, Lakini nikifika town tu, kitu cha kwanza ni kupambania mchongo, nipate mavumba, nikukanyagie ili ufuatilie ile ploti kule kati.
Wewe usiwaze kuhusu hilo familia, si unajua? Msela itikeli, msela sio namba au vipi? Kwa ukifika chekecha mazingira yako ukiona hapo good, wewe nisendie tu mimi kila kitu nitaweka sawa.
Si ndio? Ndio maana nimekuacha jeshi huko mzee wa kazi. Oa.
Venye.
Kaa kaida hapo. Oa, sema nini? Mimi juzi kati nilipokuja hapa nilikutana na sister wako fulani alipoa hapa hivi. Oa, yule sister wako mzee wa kazi nilipomuona na mazingira yangu mimi kitauni tauni, naona kabisa tunaweza tukasabianza. Oa, yule yumo.
Sasa sikia. Mimi sister yangu ana noma wala nini. Mimi nikienda kumuelekeza uhakika. Mwenyewe ana mishe zake town huko anasebenza afu bado poa. Kwa hiyo tula hapo mimi naingia ndichi na kuitia.
Uzuri nimesha kupangilia mazingira yangu yote na unajua kila kitu kuhusu mimi. Kwa maliza kanyaga kila kitu mzee wa kazi.
Sasa ndio.
Ai, si ndivyo?
Ash. Oya.
Siwezi kuliacha hilo swala. Niko tayari kupambana juu ya tatizo yoyote. Niko tayari kufia kwenye kidonda. Umeelewa? Alafu matatizo unayoyazungumzia wewe ni kwa sababu ya huyo mzee wako huyo. Kichwa cha zamani sura mpya. Najua tu atakuacha. Akishakuacha na kuchukua mimi mwenyewe.
Ndio unavyojidanganya hivyo. Sikia nikwambie, naondoka na usinifuatilie tena kuanzia leo, na nisizione hizo peni zako kuja nyumbani kwangu.
Nisikilize. Wewe kama kuondoka utaondoka, maana hapa sio kwako. Hapa ni kwetu. Wewe uko na kwako na uko unako kibabu chako hicho. Wewe nenda, ila kesho panapoitwa majaliwa, jua la jioni jioni hivi saa 12 nitakufuata. Ukiona tumetia tu mguu mpap, jua bwaga Eyala is coming now. Is take me kurudi nyumbani. Ili tuje tukamilishe jambo letu kiustaarabu vizuri, tunapeana maashiki majinunu kwa starehe zote. नहीं सपने सपने का चे का जोड़ी का है। प्रिया प्रिया नहीं प्रिया।
Nimewaita hapa ili tuweze kumalizana kutokana na kazi yetu tuliyoifanya. Kazi yetu tumeifanya vizuri bila kupoteza muda. Naomba niwapatie cha kwenu. Baruza, chukua mzigo wako.
Sema nini bro? Kuandaa mazingira kama yale pale, kukaa chini nini, si unajua kukata mpaka na kufunga. Fuli 25 mjomba Sondo. Hapo kwenye nchekechea hata 10 nini nimalize kona mimi nitembee blaza.
Baruza, acha hizo tamaa. Sipendi kufanya kazi na watu wenye tamaa kama wewe.
Baruza tu uwe kona.
Wizard, chukua mzigo huu hapa.
Pesa gani unaonipa? Unanipaje mzigo sawa na huyu? Ongeza pesa hii.
Mbona unakuwa na tamaa? Kwa kazi gani uliofanya?
Kazi gani? Kumbuka mimi ndo nimemleta tajiri. Ongeza pesa hii.
Wizard, nisikilize nikwambie kwa makini. Kwa tamaa hizi ulizokuwepo nazo, sitahitaji kufanya kazi tena na wewe. Maana sipendi watu wenye tamaa kama wewe kwenye maisha yangu. Nadhani utakuwa umenielewa.
Sema nini blaza? Unajua hii mizigo ya lawama unajua. Hii mizigo ya lawama. Kwa hiyo mnavyoleta complain hapa mtakuja kutoa faida mjue. Blaza, kama unavyojua mazingira haya malighafi.
Unajua mchekichie mazingira yake, sije baadaye kuja kwenda kutoa faida.
Nisikilize kwa makini. Kwa mara nyingine kama nitakuhitaji kufanya kazi na ukaleta hizi tamaa zako, itakuwa mwanzo na mwisho kufanya kazi tena na wewe.
Baridi.
Umemtolea wapi?
Achana naye, tamaa zake.
Anyama akuzimu tamu ndio jikichikima jikichikima ejawali ejawali achina cha matunda achina cha matunda. Mama hapana nya chimama ka chimama ka chimama ka iyo. Ajana mimi akojea kitandani, alafu mimi anchifia kwamba amwagilia bustani. Yaani ya leo hapa mbinguni, hapa mbinguni apendeze kweli. Ona mawingu haya, mawingu mawingu mawingu, ai ai ai, apenda chana malaika huyo, malaika huyo, ona ona, doli doli chambwela, doli doli chambwela. Apenda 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 chana. Mimi leo aenda huko.
Hiki ni kitu gani? Kimemkuta nini huyu?
Habari yako Bwana Kavungwa?
Njema, sijui wewe.
Mimi namshukuru Mungu mzima buheri wa afya. Vipi, mbona umekonda hivyo? Shida nini?
Wewe acha tu ndugu yangu. Niliugua kwa muda kidogo. Hiyo ilinifanya nitoke nje ya kijiji hichi nikapate matibabu. Ila nashukuru saizi naendelea vizuri.
Pole sana. Siku zote Waswahili wanasema mkataa kwao ni mtumwa, na ukiangalia hapa kijijini kwetu hauwezi kukimbia kwenda kokote. Ni vyema nimekutana nawe hapa kwa sababu kuna jambo kubwa linatatiza kwenye akili yangu, ila laiti kama angekuwepo kakako Mkuza, basi angelifanya kwa haraka na uweledi wa hali ya juu.
Ni jambo gani hilo Maseke? Mbona unataka kunishtua?
Hapana, ondoa shaka, ni jambo jema. Nahitaji kuoa, ila nimefanya prosesi zote. Kwa bahati mbaya mshenga nilikuwa namtegemea hayupo hapa kijijini. Kwa hiyo ni jambo ambalo linaniumiza sana akili yangu. Nilikuwa na ombi moja, kama inawezekana, naomba nitafutie mtu ambaye alikuwa sahihi.
Oh. Kwa nini usiongee na mjumbe? Nahisi anaweza kukusaidia.
Mjumbe? Unamaanisha mzee Manembo? Hapana. Kavungwa, kama unafahamu mzee Manembo hapa kijijini tabia zake, na ukiangalia jambo ambalo naelekea kulifanya ni jambo la kheri. Kwa hivyo nisingependa mzee Manembo ahusike na chochote kile.
Hapo itakuwa changamoto. Maana nilikwambia mzee Manembo kwa sababu ndo mtu ambaye yupo karibu na familia yetu. Tofauti na hapo sina. Lakini usijali, talifanyia kazi.
Kavungwa, naomba lifanye kazi haraka iwezekanavyo. Sawa.
Sawa.
Basi poa, mimi nafika mbele hapo.
Shirika mwenzangu, Lile kombora tulolipiga kule limenirudia mwenyewe kwenye familia yangu. Ninarudi ile safari yetu, ninafika hapa namwona mume wangu anapiga kelele, mtu alochanganyikiwa. Najiuliza nini kilichomkuta. Hapo nilipo akili yote ikachanganyikiwa. Nikamkuta mtoto wangu anamvutavuta anataka muingize ndani.
Umechukua hatua gani baada ya kukutwa na hili jambo?
Kusema kweli mzee mwenzangu, sina hatua yoyote nilochukua. Mimi hili baki nikatoka pale nikaja kumsaidia mtoto wangu tukamuingiza ndani. Ikawa basi sikufanya chochote kingine zaidi ya kuwatuma wale watoto wangu kwenda kuchukua dawa nije kumsaidia mume wangu.
Hapo ndipo ulipokosea. Ilitakiwa pale pale ilipomkuta tatizo uchote nyayo mguu wake wa kushoto ili tuweze kutoa msaada kwa wepesi, lakini kwa sasa hatuwezi kufanya hivyo, lazima tutumie njia nyingine. Hivi hiki kizee kenye mindevu mindevu kinanitafuta nini mimi? Mbona kanataka kunipa lawama kwenye hiki kijiji? Nikanyonge. Kanataka siku moja nikanyonyoe zile ndevu kwa kutumia maji ya moto kama kuku. Asinivuruge kichwa changu. Sasa nisikilize. Cha msingi hapa cha kufanya, mimi niende nyumbani nikachukue kifaa changu cha kazi, na hao vijana wako wakirudi tuunganishe pamoja ili tuweze kumwokoa huyu mzee mwenye midevu. Kuna jambo analitaka kwangu, kisokolo kwinyo yule, lambwiso lambwiso lambwe, na atalambwa yule. Acha mimi niende nyumbani.
Sawa mshirika mwenzangu, tutajitahidi.
Achikia la mimi. Ona, ona, ona.
Yatuchanganya maganiko paka bamayo bababa binge mitwe yase bapaga binge balemelwa kolala binge balewaza bakopandika kinaikwaba bapandike heshima ikojobayo.
Tumia, tumia, tumia.
Tulia hapo hapo. Huyu mpaka anataka kunioa huyu. Ina maana siku ya kuniona kwa nilivyoenda kufukia dawa. Acha nimkijini jifanye kama simjui. Ehe, haya mwenzangu wewe usiyeweza kuongea mpaka wakumbatie watu, jitambulishe kwanza wewe. Nani?
Ngoja kwanza, ngoja wewe. Wewe unafikiri hata napingana na wewe? Yaani ni muda mrefu sana umepita toka kipindi kile. Maana mara ya mwisho kuonana mimi na wewe ulikuwa na limtumbo likubwa. Na imani sasa hivi mashallah umeshajifungua tayari katoto enda kanatamba tamba.
Mwenzio nilipata matatizo. Mwanangu alifia tumboni. Wewe ni bahati mbaya.
Maskini, maskini, maskini. Labda tu niseme hapo kwamba Mungu alitoa na Mungu ametoa. Kazi ya Mungu haina makosa vile vile, umeona? Tumshukuru tu kwa kila jambo linaloendelea na kutokea kwenye hii dunia, sawa? Labda tu nijitambulishe kiufupi, mimi naitwa Kiepe Amuya, umeona? Tuko nasomaga mimi na wewe ile shule ya kule juu. Kama unakumbuka vizuri, ukikaa kwenye dawati la hapa hivi, mimi nakaa dawati hapa la kushoto na katangani.
Ah, Kiepe. Wewe ndio mwanafunzi ambaye ulikosa uniform ukawa unakuja na nguo za nyumbani za kushindia. Na madaftari yako yalikuwa ndio yale makaratasi ambayo bibi yako kufungia vitumbua, si ndio? Nishakujua.
Umu tu.
Umo tu.
Sasa labda niseme hapo tu za siku labda.
Ah, nashukuru Mungu mambo yanaenda kwa upande wangu. Sijui kweli.
Yaani sasa hivi umenenepa umekuwa chibonge, cheki si hapo tunakonda konda.
Kwa hiyo unataka kuniambia mimi nimenenepa sana nimekuwa kama paka wa Muhimbili, si ndio?
Mimi sijamaanisha hivyo bana. Haya nani Mbwembwe yuko wapi sasa yeye?
Ah, Mbwembwe kaenda kwenye mianjo yake huko na mimi na mianjo yangu tutakutana nyumbani.
Sema mmedumu yani kitambo yani wewe na Mbwembwe. Yaani mmegandana kweli kama shuka la Masai na baridi.
Ah, wewe ulitaka tuachane? Unataka kunioa wewe? Wewe mwenyewe hapo ulipo hali yako ngumu, ukijikuna toka unga. Hebu nipishe mie.
Kutania tu. Yahoo!
Mnajisikiaje kwa usumbufu ambao mnaopata? Hayo ndio maumivu ambayo nilikuwa natakiwa kustahili kuyapata mimi, mmeyapata nyinyi sasa.
Lambwiso lambwiso lambwi kisokolo kwinyo wewe. Wewe huna lolote, mtoto mdogo sana wewe. Nadhani unataka kufa. Kwanza toka mbele yangu. Nini unatafuta kila wakati kutafutana tafutana? Au unataka kupata unachostahili katika dunia hii na hichi kijiji ili watu wanielewe vibaya? Acha nikupatie sasa.
Hicho ndo kilichomponza mwenzio. Sasa ole wako uthubutu kufanya ambacho nataka kukifanya sasa hivi. Unakufa hapa hapa. Kuwa makini, utapotea.
Ah. Huyu naye kisokolo kwinyo. Kwanza unashikaje shikaje huu mwili kizembezembe? Mimi sishikwi na visokolo kwinyo. Mnapendaga kuonana na mimi kila wakati. Mbona mmenikimbia? Wewe umekimbia na yule mwenzako kakimbia. Sasa mbona kama mlikuwa na uwezo simngepambana na mimi? Waoga, acheni uoga. Lambwiso lambwiso lambwi.
Binge batama baja mshifungo bakena bojuwaji juwaji mopolwa nundo Chijiji shene na basomindo serikali enamemkwa basome banamala na bagikolo yogulumuka zaguli zaguli baliyo bange bakasoma bupande kamilemo bofanikisha abakafata mashariti na kunekeleka balimu shiko nyinge no shiko nyinge bano balewa.
Mjomba.
Mambo gani sasa? Na macho yangu au nimekata kidogo? Hii. Nimepona. Wewe. Wewe kiberiti au njiti wewe? Au michezo hii? Kima ntibu. Sasa sikuje nyumbani na wewe. Sasa usije na kuuliza nyumbani watu kimbia. Njoo nyumbani. Kama tunapika hata kaugali. Umesikia mimi na kidogo zimempanda. Njoo mtibu. Sawa? Mimi mganga aliniambia kabisa wewe upo. Alinakisha kabisa upo kabisa. Na sasa hivi kwa hivyo vitu tunavyofanya hivyo. Ah, mjomba. Mjomba una kipaji. Wewe una vitu vya kutibu watu unavyo. Tutibu mjomba. Kama unakwambia pale nyumbani. Haingi nyau, pusi, wala ngedere, wala kiumbe. Niko natembea hivi mimi mjomba, nimenyoka. Basi tukikumbatana utanikumbuka ni wao. Ah, mbugani sasa.
Ama kweli dunia tujaimaliza, kuna vitu chini ya uvungu tujaviona. Watu wanaobadili mchana kuwa giza, kama ubaya wa mwachi Mungu analipiza. Watazame hawa walipokuwa watoto wajasoma, wanasoma elimu ya watu wazima, yani vituko sijapata kuona, wanaitwa mekwa. Kuna fimbo ya ajabu inayoweza geuka nyoka, yani utastaajabu kuliko yale ya Nabii Musa. Kumbe kuna siri nzito sana.